سلاما يا رسول الله يا زاكي العنايات، ألا بي أنتم مولاي إن عزت مراداتي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Bismillah ma sha Allah, tunaendelea kukisoma kitabu kiitwacho Al-Mukhtasaru Latif au Al-Mukhtasaru Saghir katika fani ya fiqhi, utunzi wa al-Imamu al-Allama Abdullah ibn Abdirrahman Bafadl Al-Hadrami ambaye amefeshwa mwaka 918 Hijria. Tunaendelea katika kusoma vyenye kutengua udhu baada ya kusoma faradhi za udhu na sunna za udhu. Bismillah, mtunzi anasema rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana biulumihi fi darain. Faslun, hichi ni kipambanuzi, na katika nuskha ambayo tumeipokea sisi, faslun fi nawaqidil wudhui, hichi ni kipambanuzi katika vitenguzi vya udhu. Yani hili linalofuata ni lenye kufungwa katika kubainisha vyenye kutengua udhu. Baada ya mtu kuwa na udhu, baada ya kutia udhu kwa kutekeleza sharti zake pamoja na nguzo zake, ni yepi ambayo akiyafanya atahesabiwa kwamba yeye hana tena udhu. Wayanqudu alwudua arba'atu ashyaa, na huutengua udhu vitu vinne. Mtu akifanya kimoja katika hivyo huhesabiwa kwamba tayari yeye hana udhu tena. Al-awwalu, kitu cha kwanza, al-khariju min ahadi sabilaini, ni chenye kutoka kupitia moja ya njia mbili, alqubuli waduburi, tupu ya mbele na tupu ya nyuma, ikiwa ni tupu ya mbele ya mwanamme au ya mwanamke, au ikiwa ni tupu ya nyuma. Kwa hiyo mtu lau atatokwa na stonzi au atatokwa na tishu au atatokwa na damu ya aina yoyote ile, ikiwa ni hedhi, ikiwa ni nifasi au damu talqi au damu ya ugonjwa yoyote ile, au ni madhi au chochote kile ambacho atatoka kupitia tupu ya mbele au tupu ya nyuma, atahesabu kwamba tayari umeshatenguka udhu wake, isipokuwa akiwa ametokwa na manii, kwa sababu manii hayautengui udhu. Wanawazuoni wanasema ma yujibu a'dhama al-amraini la yujibu adwanahuma liumumihi. Hii ndiyo sababu ya kuwa manii hayatengui udhu. Hii ni kaida ambacho kinawajibisha kubwa zaidi ya mambo mawili, la yujibu adwanahuma liumumihi, hakilazimishi kilicho chini ya mambo mawili kwa sababu ya uenevu wa hicho kitu ambacho kinalazimisha kubwa zaidi ya mambo mawili. Yani mfano wa hilo ni kwenye kutokwa na manii. Kwa vile mtu kutokwa na manii kunamfanya yeye iwe ni lazima juu yake kukoga, na jambo la kukoga ni kubwa zaidi kuliko kutia udhu. Hii ni kuondoa hadathi kubwa na udhu ni kuondoa hadathi ndogo. Kwa vile kutokwa na manii kumewajibisha jambo kubwa, basi hakuwajibishi jambo dogo ambalo ni kutia udhu. Kwa hiyo kutokwa na manii hakuutengui udhu wa mtu, lakini kunamwajibishia mtu kukoga. Na lau atakoga bila ya kufanya kitu chochote ambacho kinatengua udhu, huyu josho lake limeswihi na udhu itahesabiwa kwamba bado anao haujatenguka. Lakini inasuniwa kwa mtu ambaye anakoga kwa sababu ya kutokwa na manii akojoe kabla ya kukoga. Kwa hiyo utatenguka udhu wake kwa sababu ya kukojoa kwake. Na lau hatokojoa akaingia kwenye josho tu moja kwa moja akakoga, na josho lake litasihi. Lakini lau atakuja kukojoa baadaye akaanza kutokwa na manii japo kidogo, kwa sababu yanakuwemo kwenye njia zake na hajakojoa ili kuyamaliza, huyu itamlazimikia arejee tena kukoga. Athani, jambo la pili, kitu cha pili chenye kutengua udhu, zawalul aqli, ni uondokaji wa akili. Wengine wanasema kutenguka akili, binaumin au ghairihi, kwa kulala au kwa kitu chengine chochote ambacho kinamfanya mtu Iwe hana akili, akili ziondoke, hicho kinahesabiwa kuwa ni chenye kutengua udhu. Kwa hiyo mtu atajiangalia yeye mwenyewe hali iliyomkuta, ikiwa ni majini, ikiwa ni kitu chochote kile kilichomkuta kimemsababishia yeye kutokuwa na akili, kuwa hana akili, akili zilikuwa hazipo wakati huo, au alikuwa anaufahamu vizuri na alikuwa anajielewa, yani ana akili zake. Ikiwa alikuwa na akili zake, basi huyo udhu wake haujatenguka. Inawezekana mtu akadhania kwamba ana majini, kumbe siyo majini, bali ni wasiwasi na kuumwa na kichwa tu, akadhania kwamba ana majini, na akawa mtu anauelewa vizuri na anaufahamu juu ya jambo ambalo analifanya, lakini kuwa anapata maumivu ikawa ni sababu ya kufanya mambo ambayo hayaeleweki. Huyu udhu wake hautenguki, hata kama watu watasema ana majini, kwa sababu akili yake haijaondoka. Ni wasiwasi na mfano wa hivyo ndiyo ambayo yamemfanya yeye afanye mambo ambayo si kawaida kufanya. Kwa hiyo ili utenguke udhu ni iondoke akili, na yeye mtu ndiye anayejijua kwamba akili imeondoka au haijaondoka, ama sisi wengine tutamkisia. La nauma mumakkinin maq'adatahu. Hii ni riwaya ambayo nimeipokea mimi kwa kitabu hicho. Amesema mtunzi, la nauma mumakkinin maq'adatahu, sio mlalo wa mwenye kuambataniza makalio yake. Ama kwenye riwaya ya nuskha hii tunayoisoma Daru Diyai, amesema illa nauma mumakkinin maq'adatahu min al-ardi, na yote mawili ni maana moja, isipokuwa mlalo wa mwenye kuambataniza makalio yake kunako ardhi. Yani yoyote ule ambaye zimemtoka akili hali ya kuwa amelala au kwa kitu kingine, huyo itahesabiwa hana tena udhu, isipokuwa itahesabiwa kwamba udhu bado anao lau zimeondoka akili kwa sababu ya kulala, lakini alikuwa amelala hali akiwa makalio yake ameyaambataniza na ardhi, yani makalio mawili ameyagusisha na ardhi kiasi ya kwamba hata lau atajaribu kutoa upepo au haja kubwa hawezi kutoa, kwa sababu tayari sehemu ya tupu ya nyuma imegandana na ardhi au imekaribiana na ardhi au makalio yamegusana na ardhi kiasi ya kwamba hawezi kutoa upepo wala haja kubwa. Huyu huhesabiwa kwamba udhu wake hautenguki. Na kwenye hili huvuliwa watu wawili. Wa kwanza anayevuliwa ni yule ambaye ni mwembamba sana kiasi ya kwamba ni mifupa mitupu, hata akikaa kitako vipi upepo unatoka. Huyu akilala kwa namna hiyo udhu wake utatenguka. Wa pili ni ambaye ni mnene sana, akikaa kitako vyovyote upepo unatoka. Huyu udhu wake unatenguka hata akikaa kitako kwa kuweka makalio yake kwenye ardhi. Na lau mtu amelala hali ya kuambataniza makalio yake kunako ardhi, akaamka amekaa mkao mwingine, makalio hajayaambataniza kwenye ardhi, atahesabu udhu wake umeshatenguka. Pia lau mtu amelala hali ya kuwa makalio yake hajayaambataniza kwenye ardhi, akaamka hali ya kuwa makalio yake ameambataniza kwenye ardhi, udhu wake tayari umeshatenguka. Na lau mtu amelala hali ya kuwa makalio yake ameyaambataniza kwenye ardhi na akaamka hivyo hivyo, huyu ndiyo huhesabiwa kwamba udhu wake haujatenguka. Mwingine asiyekuwa yeye unahesabiwa udhu wake tayari umeshatenguka. Athalithu, kitu cha tatu, iltiqa'u basharatai rajulin wa mra'atin kabiraini ajnabiyaini. Hii ni kwa riwaya ya nuskha hii Tabatu Daru Diyai. Ama riwaya ambayo nimeipokea mimi na ambaye anapokea kwangu aandike hivyo, ni kwamba amesema mtunzi iltiqa'u basharatai rajuli, yani neno rajul lina alifu na lamu mwanzo na halina tanwini mwisho. Arrajuli walmar'ati alkabiraini alajnabiyaini, na tafsiri ni moja. Iltiqa'u basharatai arrajuli walmar'ati, kukutana ngozi mbili ya mwanamme na mwanamke, alkabiraini wakubwa, alajnabiyaini wa kando, yani ambao inafaa kuoana, hata kama ni mtoto wa mjomba wako au mtoto wa ami yako au shangazi au mama mdogo.
Huyo anakutengua udhu. Aliposema ngozi mbili, makusudio ni kwamba ikiwa sio ngozi kwa ngozi, udhu hautenguki. Hatuzungumzi juu ya uhalali na uharamu kumgusa ambaye inafaa kumuoa, hata kama itakuwa ni juu ya kizuizi. Kwa mfano, mtu kumgusa mwanamke kwenye makalio hali ya kuwa ana nguo, hayo bila shaka ni haramu. Na aliposema arrajuli walmar'ati, kwa hiyo maana yake ikiwa watagusana mwanamme kwa mwanamme udhu hautenguki, na wakigusana mwanamke kwa mwanamke udhu hautenguki. Na aliposema alkabiraini, wakubwa, makusudio ni wale ambao tayari wameshafikia baligh au tayari wameshafikia umri wa kutamaniwa. Hapa ndiyo makusudio kwa kusemwa alkabiraini, wakubwa. Ama ikiwa mtu ameenda kumgusa mtoto wa kike wa mwaka mmoja, miaka miwili, huyu udhu hautenguki. Na mwanamke lau amemgusa mtoto wa kiume ambaye hajafikia umri wa kutamaniwa, udhu wake hautenguki. Lakini lau ataguswa mwanamke, kuguswa na mwanamme ambaye ana udhu, na huyu mwanamke akawa tayari ni mzee, kashafikia umri wa kwamba hatamaniwi kwa vile ni kizee sana, udhu utatenguka kwa sababu huyu kizee kashafika umri huo wa kutamaniwa na kashavuka. Na pia kinyume chake, mwanamke akimgusa mwanamme mzee, udhu wake pia utatenguka. Na lau watagusana mwanamme na mwanamke, wote washafikia umri wa kutamaniwa, lakini bado hawajabaligh, kila mmoja katika hao wawili udhu wao utatenguka. Na pakisemwa mwenye kutamaniwa, tukizungumzia hilo katika masala ya fiqhi, makusudio ni yule ambaye anatamaniwa na mtu mwenye akili zenye kusalimika, sio anatamaniwa na kibaka. Hazungumzwi kibaka, yani ambaye kashafikia umri ambao hata mtu ambaye ana akili zake anajielewa na ana tabia nzuri, kama vile al-Imamu Ahmad ar-Rifai radhiyallahu anhu, pia anaweza kumtamani kwa sababu kashafikia eji ya kutamaniwa. Kwa mfano, kashafikisha eji ya miaka 9 na mwili wake umekuwa tayari, mfano wa hivyo, huyu udhu wake utakuwa unatenguka akigusana na mwanamume ambaye kashafikia kutamaniwa, na mwanamume ambaye kashafikia eji ya kutamaniwa akigusana na mwanamke ambaye kashafikia eji ya kutamaniwa, udhu wake pia utatenguka. Na aliposema al-ajnabiyaini, wa kando, maana yake ambao wanafaa kuoana. Ama wakigusana mwanamume na mwanamke ambao haifai kuoana, ni ndugu, sio kwamba hawaoani kidesturi tu, bali hawaoani kwa sababu ni haramu kisheria, baba mmoja kwa mfano. Hawa wakigusana udhu wao hautenguki. Na pakisemwa al-ajnabiyaini, maana yake hata mume na mke wakigusana udhu hutenguka mbele ya madhhabu ya al-Imamu Shafi'i, kwa sababu wao imeswihi kuoana. Kwa hiyo hao si maharimu, ni wakando. Mbele ya madhhabu ya al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu, kugusa ngozi ndo kunatengua udhu, ama kugusa nywele au kucha au meno hakutengui udhu, lakini kugusa kwa makusudi ni haramu. Baadhi ya wanawazuoni wamezungumza kwenye hilo, akasema kwamba kugusa ngozi hakutengui udhu, kama vile mbele ya madhhabu ya al-Imamu Abu Hanifa radhiyallahu anhu na madhhabu ya al-Imamu Malik. Lakini kwenye madhhabu ya al-Imamu Malik kuna uchambuzi zaidi na kuna tafsiri ndani yake, pamoja na madhhabu ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Lakini mapito ambayo ni bora zaidi ni haya mapito ya al-Imamu Shafi'i. Na kwa faida, hata ambao wamesema kwamba udhu hautenguki kwa kugusana tu ambao inafaa kuoana, hawajasema kwamba ni halali kugusana. Wanawazuoni wote, dini yote ya Uislamu imekubaliana kwamba ni haramu kumgusa kwa makusudi ambaye inafaa kumuoa. Hata kumgusa nywele au jino au kucha ni haramu. Acha kumpa mkono na mfano wa hivyo, hayo ni haramu kwa makubaliano ya wanawazuoni wote. Na kwa kurudi tunaposoma ni kwamba mbele ya madhhabu ya al-Imamu Shafi'i, hata kama utamgusa mwanamke wa kando, wewe mwanamme, au mwanamke amemgusa mwanamme wa kando, Ikawa si kwa makusudi, kwa bahati mbaya, mbele ya madhhabu ya Alimamu Shafi'i udhu unatenguka, inatakiwa kutia tena udhu. Arabiu, kitu cha nne, masu qubulil adamiyi au duburihi bibatni lkaffi wa butuni lasabi'i. Hii ni riwaya ambayo nimeipokea mimi kwa shekhe wetu Ad-Doktor Ashekh Tariq Laham. Ama kwa mujibu wa nuskha tunayosomea Daru Diya, wameandika arrabiu, cha nne, masu qubulil adamiyi, ni kugusa tupu ya mbele ya mwanadamu, au halqati duburihi, au kipete cha tupu yake ya nyuma, yani sehemu ya mzunguko kwenye tupu yake ya nyuma. Kugusa sehemu moja katika hizo, tupu ya mbele au tupu ya nyuma, hutengua udhu. Pamesemwa qubulil adami, pakisemwa tupu ya mbele ya mwanadamu mwanamme ipo wazi. Vipi kuhusiana na mwanamke? Mwanamke kumgusa kwenye tupu ya mbele ikiwa ni juu ya mashavu, udhu hautenguki. Ama kwenye labia au kati kwenye sehemu yenyewe ya tundu, udhu unatenguka. Na kwa mwanamme kumgusa uume wenyewe, udhu unatenguka. Ama kugusa sehemu ambayo huota nywele zisizochanwa au kugusa kwenye sehemu za mayai, udhu hautenguki. Na paliposemwa au halqati duburihi, kipete cha tupu yake ya nyuma, kwa hiyo maana yake lau kwamba atagusa pembeni ya hapo kwenye makalio, udhu hautotenguka. Na aliposema bibatni rahati, kwa tumbo ya arraha, tunasema kiganja arraha. Makusudio ya arraha ni ukiacha vidole vitano kwenye kiganja chote, ukiacha vidole vitano, kilichobakia ndio kinaitwa arraha. Na aliposema butunul asabi'i, ndio vidole vilivyobakia kwa ujumla. Hii ni kwa tafsiri ambayo inaenda sambamba na hii chapa ya Daru Diya aliposema bibatni raha, kwa tumbo ya kiganja, yani sehemu hiyo isiyokuwa vidole, au butuni asabi'i, au tumbo za vidole. Ama kwa chapa tuliyopokea sisi kwa nuskha ya Sheikh Abdullah al-Harari, bibatni al-kaffi, kwa tumbo ya kiganja, na neno alkafu hukusanya kiganja chote pamoja na vidole. Na aliposema wa butuni al-asabi'i, kwa riwaya tuliyoipokea, makusudio na tumbo za vidole. Kwenye neno alkafu huingia na vidole, lakini kutajwa tena butunul asabi'i ni kwa ajili ya kutilia mkazo maana au kwa ajili ya kubainisha zaidi. Na kwa faida, pakisemwa batnul kafi wa butunul asabi'i, makusudio ni sehemu ambayo lau utapiga kofi hivi halafu ukaibananisha mikono miwili pamoja na kuvitanua vidole kidogo, hiyo sehemu ambayo itakuwa haionekani baina hivyo viganja viwili, hiyo ndo huitwa batnul kafi wa butunul asabi. Na sehemu ambazo ni juu ya kiganja, yani kwenye mgongo na sehemu za baina ya vidole, hizo ni nje ya mpaka wa butunul asabi na batnul kafi. Kwa hiyo kugusa kwa humo udhu hautenguki. Na kwa ziada ya faida, lau mtu amekojoa mwanamme, lakini katika kukojoa kwake ikawa hajaukamata uume wake kwa kupitia kiganja chake, yani kwenye sehemu ya tumbo ya kiganja au tumbo za vidole, bali amekamata mfano wa inavyokamatwa sigara, huyu ni ipi hukumu yake? Udhu utatenguka au la? Huyu udhu wake utatenguka. Utatenguka kwa sababu gani? Hautenguki udhu wake kwa sababu ya kugusa, kwa sababu hajagusa kwa tumbo ya kiganja au tumbo za vidole. Utatenguka kwa sababu gani? Utatenguka kwa sababu ametokwa na kitu kupitia tupu ya mbele. Hii ndiyo sababu ya kutenguka udhu wake. Jengine.
Lau mwanamme amemgusa mwanamke wa kando kwenye tupu ya mbele au tupu ya nyuma, lakini hajamgusa kwa tumbo ya kiganja na tumbo za vidole, amemgusa kwa mgongo wa kiganja, je, udhu wake utatenguka? Naam, udhu wake utatenguka. Kwa nini udhu wake utatenguka? Hautotenguka udhu wake kwa sababu ya kugusa tupu ya mbele au tupu ya nyuma kwa kupitia tumbo ya kiganja na tumbo za vidole, bali utatenguka udhu wake kwa sababu ya jambo la tatu, kukutana ngozi ya mwanamme na mwanamke ambao ni wakubwa na ni wakando, na tayari zimeshakutana, hata kama itakuwa ni kwa mgongo wa kiganja, siyo tumbo ya kiganja pamoja na tumbo za vidole. Kwa hiyo hili jambo la nne katika venye kutengua udhu, kugusa tupu ya mbele au ya nyuma ya mwanadamu kwa tumbo ya kiganja au tumbo za vidole. Hili la nne halihusiani na kugusana mwanamme na mwanamke ambao inafaa kuoana. Hili linahusiana na mwanamme kumgusa mwanamme mwenzake au kujigusa mwenyewe, au mwanamme kumgusa maharimu wake, au mwanamke kumgusa mwanamke mwenzake au kujigusa mwenyewe au kumgusa maharimu wake. Hili la nne ndiyo pahala pake hapo. Halihusiani na mwanamme kwenda kumgusa mwanamke wa kando, wala halihusiani na mwanamke kwenda kumgusa mwanamme wa kando. Wakigusana mwanamme na mwanamke wa kando au mmoja akimgusa mwenzake, udhu wa wote wawili utatenguka. Mwenye kugusa pamoja na mwenye kuguswa, wote udhu wao utatenguka. Hadha ma a'lam, wallahu a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.